Shilole ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava ambao wanalea ama wana watoto. Wamebahatika kupata watoto wawili na yeye mwenyewe amekuwa anawashare sana kwenye akaunti yake ya Instagram akizungumzia ama kuwazungumza kwa namna fulani ambayo ni nzuri. Unakumbuka walimwandikia barua mama yao ile siku ya wanawake, ilikuwa siku ya wanawake duniani, eh?
Mm.
Wakaandika barua ndefu sana kila mmoja, mwingine aliandika Kiswahili, mwingine akaandika Kiingereza.
Mm.
Na ilikuwa tu ni kumappreciate mama yao na kuonyesha kwamba wanampenda.
Yeah.
Sasa leo ni birthday ya mmoja wa watoto hawa ambao unawaona hapo akiwa amewakumbatia Shilole. Hawa wote ni watoto wake. Shilole amempongeza mwanaye kwa kuandika, leo ni siku kubwa na muhimu sana kwenye maisha yangu. Ni siku ambayo kwa mara ya kwanza na mimi niliitwa jina lenye thamani sana duniani, jina mama. Huyu binti aliye mkono wangu wa kulia, Joyce, ndiye aliyenipa heshima hii. Leo ukiwa unakumbuka siku yako kuzaliwa kwako, jua tu wewe na mdogo wako Rahma mnanipa sababu ya kupambana hata kama changamoto ni nyingi kwa ajili yenu, siwezi kukata tamaa. Nakumbuka mlikuwa wadogo sana, nilijiuliza nitawezaje mimi kuwalea, mkakua kweli. Lakini tazama leo mmekuwa mabinti wakubwa kama wadogo zangu, mashosti zangu, mabest friends zangu. Mungu huyu ni mkubwa sana jamani. Happy birthday Joyce wangu. Soma mwanangu, kuwa binti mwema na mpende Mungu, heshimu kila mtu na nakuombea ukue uwe mfano bora kwa mdogo wako. Makosa yangu wewe ndiye utakayeyarekebisha. Nifanye nijivunie wewe kila siku mama yangu, kwa sababu wewe na Rahma ndiyo fahari ya maisha yangu.
Mm. Kiukweli ukiwacheki wamekuwa mabinti wakubwa, na anavyosema ni kama wadogo zake, umeona, au ni kama mtu na wadogo zake, umeona.
Yeah, wakubwa sana.
Na hapa anasema kwamba kipindi amewapata watoto alikuwa anawaza atawaleaje, anaweza kuwalea wakakua kweli kwa jinsi ambavyo hali ilivyokuwa, umeona.
Yeah.
Lakini ni unaona kabisa ni mtu ambaye amepambana, umeona, mama ambaye aliamua kuchukua majukumu yake na kuwalea watoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo ni hongera kubwa sana kwa Shilole, amekuza.
Na kwa mtu ambaye pengine atakuwa amfahamu Joyce, Joyce ndo huyu ambaye unamwona amesimama kwenye mkono wa kulia wa Shilole.
Mm.
Sio kulia kwako, ina maana kwa wewe unayetazama hii picha ni wa kushoto, au sio?
Yeah.
Kwa Shilole ni kulia.
Mm.
So huyu ndo anaitwa Joyce, ndo ambaye amezaliwa leo.
Mm.
Anyway, hongera kwa Shishi kwa kukuza watoto hawa, na ni wadada fulani hivi wakubwa kabisa.
Mm.
Tunatakia waendelee kukua vizuri, wapate malezi mema na wakawe mfano bora wa kuigwa kwa jamii, lakini vile vile kwa wamfanye mama wao wajivunie, wawe proud na wao.
Mm. Wewe lini?
Nini vipi yani? Lini vipi?
Mtoto?
Ah, bado sana.
Mm?
Bado sana.
Bado sana kivipi yani?
Yeah, tulia tu. Muda ukifika, muda utaongea wanasema.
Mm? Hapo kufikia miaka 50.
Ah we, bado sana.
Eh? Paka miaka 50.
Bado miaka 50 sana, subiri nini kote huko.
Mm? Maana sasa hivi
Unajua sio tu kupata mtoto, unapata mtoto na nani? Hilo ndo swala la kujiuliza.
Issue mtoto. Kwa hiyo hujapata mtu kupata naye mtoto.
Mtoto unamuokota. Mtoto anaenda kumnunua ama unampata wapi?
Kwa hiyo tukupata mtoto na nani yani?
Sasa ndo bado mpaka atakapopatikana.
Haya bwana.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Mopao.